Sasa ni The Update kutoka Moro Online Media, nami ni Elifaraja Abel. Unachotakiwa kukifanya kwa sasa ni kusubscribe, share, like, comment, lakini ukibonyeza alama ya kengele itakuwa vizuri kwa lengo la kupata habari mbalimbali. Kufuatia mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro Bi Sheila Lukuba kuendesha operation kabambe hapo jana ya kuweza kufunga baadhi ya maduka na kutoza faini baadhi ya vyombo vya usafiri. Leo The Update imeweza kutia nanga katika ofisi za shirika la reli TRC Morogoro kwa lengo la kujua njia na utaratibu waliojiwekea kupambana na ugonjwa huu wa corona, kuzingatia ni sehemu ambayo huwa pana mikusanyiko mikubwa ya watu. Huyu hapa mkuu wa kituo cha TRC cha Morogoro Bwana Salvatory Kimaro anaeleza.
Tuna janga kubwa la ugonjwa wa corona ambalo limetangazwa na serikali kwamba ni janga la kitaifa, ni wakati huo ni janga la dunia nzima. Tamko la Wizara ya Afya ambayo ni tamko la serikali tumelipokea, na tangu siku ya kwanza tu tulipoelekezwa kwamba tuchukue tahadhari, tumeweza kuweka vifaa maalum vya kunawia na sabuni ambazo ni maalum kwa ajili ya kunawia, kutakasa mikono kwa wasafiri wanaoshuka na wanaopanda treni zetu. Kwa upande wa wafanyakazi pia inawahusu hilo, ndio maana utaona hapo nje kuna ndoo mbili, upande wa huku ni wale kwa ajili ya wafanyakazi na wasafiri ambao wako ndani, na kwa nje wale wanapoingia pale mlango wa kuingilia kuhakikiwa pia pana ndoo, na pia kuna upande wa papo wananawia kabla hawajaingia kukata tiketi. Kwa upande wa mabehewa mle ndani pia kuna vifaa. Kwa hiyo msafiri anapokuwa mle ndani pia kuna vitakasa mikono na kuna wahudumu wa afya. Kila treni inapokuwa inatembea kuna wahudumu wa afya wa shirika wanakuwa wahudumu, sio kwa ajili ya kukatasa mikono tu, ni kwa ajili pia kuhakikisha kwamba treni inakuwa na watu wengi wanaosafiri kwa wakati mmoja. Inaweza katokea dharura, mtu akashikwa ghafla na homa nini, basi kuna nesi anakuwepo zaidi ya wawili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba afya za wateja wetu zinapotetereka kidogo, panakuwepo na mtaalamu anaweza akajua nini afanye kumpa huduma ya kwanza, na anapoona kwamba hali ya mgonjwa haijakaa vizuri, basi huwa anachukua jukumu la kumshusha kituo chochote kikubwa kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Kwa hiyo tangazo la serikali tumelipokea na tunalifanyia kazi, na kwa upande wa kuepusha misongamano tumejaribu kuhakikisha kwamba hata wanapokuwa kwenye foleni ya kununua tiketi wanakuwa na umbali ambao hawawezi kugusana kwa ukaribu. Na pia swala la kutokupeana mikono tunalitekeleza, kila mtu amepata uelewa, na bahati nzuri hata wasafiri wetu maji kwenye ndoo hapo unavyoyaona tunaweka kila baada ya nusu saa hapo au baada ya saa moja kufuatana na siku ambayo tuna wasafiri wengi. Wito wangu ni kuwashauri kwamba wanapofika kwenye vituo vyetu kwa ajili ya mipango ya safari, yani booking, wanapoelekezwa kwamba nafasi zimejaa, basi wawe tayari kujipanga kwa safari za treni zinazofuata, na inapobidi kama safari wanazoenda hazina umuhimu mkubwa, basi ni vizuri waahirishe kama serikali ilivyotangaza kwenye vyombo vya habari kwamba safari zisizo na umuhimu sasa hivi zipunguzwe, ziwe zile za umuhimu tu, ili kuepusha msongamano ambao unaweza kusababisha maambukizi au ugonjwa wa corona.
Ili kuendelea kupata habari zaidi ndani ya The Update, unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe, share, like na kucomment channel ya Moro Online Media, na utaweza kujipatia habari mbalimbali. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Mimi ni Elifaraja Abel, asante, bye bye.
Moro Online Media.